Wakati wa maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Mtoto wa Kiafrika, Mama wa Taifa Bi Rachael Ruto aliahidi kuhakikisha kuwa shule ya msingi ya Unoa, kaunti ya Makueni, imepata maji. Na leo hii akazindua rasmi zoezi la uchimbaji maji katika shule hiyo.
Siku ya leo tumefika kwa ajili ya uzinduzi ama kuzindua hiyo ahadi ambaye tulifanya siku ya leo, na sisi sote tumeweza kuona kwamba trakta iko hapa na tumeweza kufanya hivyo. Hebu tupigie serikali kuu na serikali ya kaunti makofi kwa ajili ya kazi nzuri. Kwa hivyo watoto, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, wakati mtarudi tutakuwa na maji, maji ya kukunywa, maji ya kupikia, maji ya kuoga, maji ya kununuzia katika mimea yetu. Ninaona mko na miti mingi sana, miti ya matunda na miti ingine, kama vile tunafuata ile rais wetu alituambia kwamba tuweze kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032.
Sisitizia ipo haja ya shule mbalimbali kuanza mchakato wa kuwekeza katika mashamba madogo shuleni ili kukabiliana na ukosefu wa chakula nchini.
Kitchen gardens ambayo tunafanya katika ofisi yangu ni kuhakikisha kwamba tuko na ile tunaita chakula katika nchi yetu ya Kenya. Issues of food security is very key in our nation.
Alipigia upatu mpango wa bustani shuleni huku akiahidi wanafunzi wa shule hiyo ya Unoa kuwa watakuwa miongoni wa mpango huo.
That is why in primary schools and in days to come in high schools, we are going to be having kitchen gardens. We have gone to several counties, and this is going to be one of the schools that is going to pilot the kitchen garden. And I know it's not because we are not yet doing, but we just want to enhance what you're already doing, what the Ministry of Agriculture is doing to make sure that we have food security.
Katibu Mkuu wa Maji na Usafi Julius Korir amesifia hatua hiyo ya uchimbaji wa kisima katika shule hiyo huku akisema kuwa itawasaidia wanafunzi katika mpango wa bustani shuleni pamoja na wakazi wanaozingira shule hiyo.
We've been able to mobilize resources for this project and many others that we are going to do together as we move on. This is a very noble project where we will drill water, and we hope at about 200 meters below the ground we'll be able to abstract enough water for the school and also for the kitchen garden and maybe even to serve the community around. For the greater Makueni.